Mtazamaji wa Icon TV, leo tuko hapa Mikocheni katika maombolezo ya msiba wa Ruge Mutahaba. Kama tunavyojua ni mtu mkubwa sana hapa nchini Tanzania na amesaidia wengi sana katika nyanza mbalimbali. Tuko Mikocheni ambapo msiba ulipo ni kwa baba yake mzazi Ruge Mutahaba. Hapa tupo na mheshimiwa wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangala. Kwanza pole.
Asante, asante,
Pole kwa mengi.
asante.
Wewe Ruge kwako ni mtu wa aina gani?
Ruge ana sifa nyingi kwa bahati nzuri, kubwa ambazo mimi naweza nikazielezea kwa haraka haraka. Ya kwanza nitapenda kutambua unyenyekevu wake. Ya pili, utayari wake wa kushirikiana na watu kwenye kazi. Ya tatu, ubunifu. Ya nne, uchapakazi. Ruge alikuwa ni mtu mwenye passion kubwa sana ya kufanya kazi. Alikuwa anapenda kufanya kazi, na watu wengi wanashangaa leo kwamba mbona msiba wa Ruge umetikisa nchi, amegusa maisha ya watu wengi kiasi hicho. Watu wanaweza wakawa wanajiuliza maswali, lakini kiukweli wasichokielewa ni kwamba ukifanya kazi karibu na Ruge utauelewa wema wake, utauelewa unyenyekevu wake, utauelewa uwezo wake mkubwa wa kufikiri na kuzalisha mawazo chanya kwenye kazi. Na hakuwahi kuwa mtu ambaye anatamani sana kupata mafanikio ya kwake binafsi zaidi ya kufanikisha ile kazi. Alikuwa ni mtu anapenda tu kuona kazi inafanikiwa, kitu kinatokea. Hakujali sana malipo, hakujali sana pesa, hakuweka mbele pesa zaidi. Alitanguliza utu na uzalendo kwa nchi yake na mapenzi kwa kazi na mapenzi zaidi kwa kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii na kwenye maisha ya watu kwa ujumla. Hivyo huyo ndio Ruge ambaye ninaweza nikamzungumzia mimi.
Nimepita leo katika ukurasa wako wa Instagram, umeandika kitu kirefu sana kuhusiana na Ruge kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasapoti sana katika wizara yako. Sasa hivi Ruge hayupo, nini utakimisi kutoka kwake?
Nitamisi ubunifu wake. Kama nilivyosema, Ruge anapenda kazi. Ruge ni mbunifu wa kazi na wa mawazo, anapenda sana kuja na mawazo chanya kila siku. Kwa hivyo katika vitu ambavyo vitakosekana sana kwa Ruge, kwa kwetu sisi ambao tulikuwa tukipata kutoka kwa Ruge zaidi ni ubunifu wake. Alikuwa ni mtu ambaye ana akili inayoenda kasi sana. Mkiwa mnafanya kazi, he will always come up with new ideas. Kila saa, kila dakika anakuja na mawazo mapya ya kuboresha, kufanya kazi iwe nzuri na halali yule bwana mpaka kazi imetimia, mpaka kazi imekamilika. Kwa hivyo hicho kwa kweli tutakimiss, kwa sababu yeye alikuwa mjumbe wa kamati yangu ambayo ilikuwa inahusika na kutengeneza slogan pamoja na branding kwa ujumla wake ya Destination Tanzania, na kamati ile haijavunjika bado. Kwa hivyo hata kwenye group la kamati walikuwa wanalia sana mle, wanasikitika sana kwamba sasa tutamkosa Ruge na mawazo yake, lakini pressure, Ruge alikuwa anapenda kusukuma kazi iende. Kwa hivyo hivyo tutavimisi sana kwa sisi kwenye sekta ya utalii.
Kwa mara ya kwanza unasikia taarifa kwamba Ruge hatuko naye tena, ulikuwa katika hali gani?
Kwa kweli nilishtuka sana na nilisononeka. Manake nakumbuka ni takriban wiki moja ama mbili mdogo wake aitwaye Mbaki alinipigia kunieleza changamoto zilizokuwepo na kutaka tutafute namna ya kusaidiana kuzitatua. Kwa hivyo bahati mbaya mimi ndio nilikuwa nauguza mwanangu na nini, nikamkabidhi mtu wangu ashughulike naye, sijui alifika wapi, lakini ghafla hata sijaulizia bwana huyu bwana anaendeleaje, nikapata taarifa jana kwamba ametutoka. Kwa kweli nilishtuka na nilisikitishwa sana na taarifa hizo, na mimi ni mtu ninayeamini sana katika Mungu. Kwa hiyo nikasema basi amri ya Mungu imetimia. Maisha tutasherehekea hayo maisha ambayo tulikuwa pamoja na Ruge, na bahati mbaya leo hatunaye tena. Kwa hivyo hakuna namna ya kumrudisha na hatuwezi kulia sana kupitiliza, tutamkufuru Mungu. Kwa hivyo zaidi tulimshukuru Mungu na kusema basi tunashukuru walau kwa maisha haya mafupi ambayo tumeweza kuwa naye. Sisi wenyewe ni wapita njia, hatujui na sisi safari zetu zitakoma lini, lakini cha muhimu ni kumshukuru Mungu tu.
Katika mitandao ya kijamii Moja Hamisi, moja la mwisho. Sio. Katika mitandao ya kijamii kuna mengi sana naongelea. Wanataka wewe sasa kama waziri wa maliasili na utalii uliongelee hili, unaliochukuliaje watu wanapoongelea vibaya? Na sisi kawaida yetu Afrika hatuwezi kumuongelea marehemu vibaya. Wewe unalichukuliaje hili swala?
Wapumbavu wachache hawezi kukosa, kwa sababu watu wengi sana wamezoea kutamani wapate faida kutokana na vitu ama na ubunifu wa watu wengine kirahisi bila kufanya kazi. Kwa hivyo watu wa aina hiyo ni lazima watapata shida kufanya kazi na mtu kama Ruge, kwa sababu yeye ni mtu serious, yeye ni mtu mchapakazi, ni mtu anayetaka kuona mambo yamenyoka. Kwa hivyo ukiwa mtu mpuuzi puuzi huwezi kuelewana na mtu aina ya Ruge. Na hapo lazima utaona tu anakuonea ama anakubania. Nafahamu wanavyolalamika wasanii kwamba alikuwa anawabania na nini, lakini mbona kuna wengi zaidi ambao wanamshukuru kwamba amewashika mkono. Kwa hivyo utaona kwamba wale wanaolalamika kwamba aliwabania ni lazima somewhere wao ndo wana mapungufu, kwa sababu wao walishindwa kufit in kwenye mpango kazi wa Ruge. Wale ambao waliona kwamba wanaweza wakafanya kazi na Ruge, wakamsikiliza, wakawa na discipline, wakapata mafanikio yanayotokana na uwepo wa Ruge kwenye industry, wamefanikiwa. Na hao leo hii unaona wanalia, wanasononeka, wamejaa hapa msibani. Kwa hivyo watu wote hawawezi kumpenda mtu, hususan watu ambao ni wavivu, alafu waungane na mtu mchapakazi, haitowezekana.
Asante sana na pole.
Asante sana.